Naam, suala jingine ambalo kwa leo inaonyesha litakuwa la mwisho kwa vile wakati tayari umeshatukimbia, linasema mtu kazoea kutoa zakaa ya mali awali ya Shaabani. Je, akitoa mwisho wa Shaabani hamna neno? Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa wenye ilmu inatakiwa mtu asichelewe kutoa zaka yake, lakini ikiwa pana dharura iliyomchelewesha au pana lengo maalumu linalokubalika kisheria, anaweza kuchelewesha, lakini kwa sharti awe kaitenga zaka yake au kishaifanya hisabu kishaandika, na aandike wasia na abainishe kwamba yeye anamwajibikia zaka kiasi fulani, na kwa hivyo ikiwa ametokezea kufa kabla ya hajaitoa, warithi wake wamtolee zaka hiyo. Kwa hivyo ikiwa atachukua hatua hizo inamfalia kuichelewesha, vinginevyo anatakiwa aitoe wakati utakapokuwa umefika, asicheleweshe. Lakini kama pana dharura kama hiyo na akachukua yani hatua ya kuandika kitu gani kimemwajibikia kutoa zaka na akashuhudisha kwamba hii ndio zaka yangu, ikiwa nimekufa kabla sijaitoa basi nitoleeni. Wameruhusu maulama, anaweza yani kuitoa hata baada ya mwezi au mwisho wa mwezi, ingawa yeye inamwajibikia awali ya mwezi. Na akiitoa mwisho wa mwezi, je, ikiwa kuna faida imeingia, yani mali yake imeongezeka, kuna kauli kwamba pia hiyo faida inabidi lazima aitie, kwa vile kaichelewesha zakaa, na kile alichopata baadaye vile vile akiingize katika zakaa. Na kauli nyingine inasema la, kile kile ambacho kakihisabu siku ambayo imemwajibikia zakaa ndicho ambacho atakitolea zakaa, japokuwa kachelewesha, na hicho ambacho kimeingia baadaye itakuwa kinasubiri mwaka ujao. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.